La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tufurahi na kushangilia, tukampe Mungu heshima, kwa kuwa Bwana Mungu wetu atawala ulimwengu wote. Aleluya. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari ya leo, Jumanne, juma la pili la Pasaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi 37. Injili inatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya ya 7b hadi aya ya 15. Ndugu wapendwa, leo tunaendelea kupewa mfano mwema wa jumuiya ya kwanza ya waamini. Hii ni jumuiya ya kwanza iliyomshuhudia Kristo mfufuka kwa maisha yao ya kijumuiya, walivyoishi pamoja kwa upendo waliouchota sana katika kuumega mkate. Matunda ya upendo huu ni kuwa waliishi kwa moyo mmoja na roho moja, wakishirikishana yote bila ubaguzi wowote. Kwa kweli, walimshuhudia Kristo kwa maisha yao, na bila shaka wengi walioiona jumuiya hii walishangazwa iliwezekanaje wakaishi pamoja kwa amani na upendo watu hawa. Maisha yao yalikuwa chombo cha uinjilishaji hata kabla ya maneno yao. Hii ilifungua milango ya baraka miongoni mwao, kwa sababu ilikuwa jumuiya yenye haki na hakuna aliyekosa wala kudai. Waliokuwa navyo walikuwa tayari kujinyima na kutoa mali zao kwa manufaa ya wote. Ukarimu huu ulimshuhudia Kristu aliyekuwa mkarimu kiasi cha kujitoa sadaka msalabani kwa manufaa ya wanadamu. Katika Injili, Kristu ndiye anayemshuhudia Mungu Baba. Kwa kufa msalabani, anatoa ushuhuda wa upendo mkubwa alio nao Mungu kwetu sisi wanadamu. Ili kumshuhudia Kristu, kumbe ni lazima sisi tukubali kuzaliwa upya, yaani kuyaacha ya zamani na kukubali kuanza maisha mapya katika Kristu. Ni lazima tuwe tayari kuachia uhuru wetu na kumkubali Roho Mtakatifu atuongoze atokavyo yeye. Kumshuhudia Kristu ni kukubali kuenda kule upepo wa Roho Mtakatifu unapovuma. Ndugu zangu, kumbe tulipobatizwa tulizaliwa upya kama Wakristu na kufanywa wana wa Mungu, na baadaye agano lile tuliloliweka katika sakramenti ya ubatizo ikawa timilifu katika sakramenti ya kipaimara tulipompokea Roho Mtakatifu. Tunaalikwa sana kuisikia sauti ya huyu Roho ambaye siku zote anataka kutuongoza sisi katika maisha yetu. Ndugu wapendwa, katika masomo haya ya leo tunakutana na watu wawili wenye hadhi zao nzuri. Angalau wote walikuwa na jukumu la ukuhani katika jamii. Katika somo la kwanza tulimkuta Yosefu Mlawi aliyetoka katika kabila la Walawi na alisaidia makuhani pale hekaluni. Yosefu ambaye baadaye anajulikana na kupewa jina Barnaba na mitume, ambalo lilikuwa na maana ya mwana wa faraja, alivutiwa sana na maisha ya ile jumuiya ya kwanza ya waamini, kiasi cha yeye pia kuuza shamba lake kwa manufaa ya jumuiya hii. Injili inatupa Nikodemo ambaye jina lake lina maana ya ushindi wa watu. Nikodemo alikuwa kuhani wa dini, miongoni mwa Wafarisayo, na anavutiwa na ushuhuda aliouona kwa Yesu, na anaomba kuzaliwa upya. Hawa wawili wanakuwa mifano bora kwetu sisi leo, kwani walikuwa katika makundi yaliyomsulubisha Kristo, lakini sasa wanarudi nyuma, wanatubu, wanataka kuzaliwa upya katika Roho. Hii ndiyo safari ya Mkristo. Hakuna wakati ambao tunaweza kusema kuwa umechelewa kurudi. Wakati wowote Kristo yupo tayari kutupokea, na huu ndio unakuwa ni ushindi wetu sisi. Hii ndio inakuwa ni faraja yetu sisi, kwa sababu tunakuwa tumeyashinda ya zamani, tumemshinda dhambi na tunajongea meza ya Bwana tena. Tupo tayari tena kula pamoja na Kristo, kutembea pamoja na Kristo katika maisha yetu. Tuige mfano huu wa Nikodemo na Barnaba, tuwe kweli wana wa faraja, tuwe kweli, tuonyeshe kweli kwamba Kristo kweli anashinda katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.